Hamjambo wapendwa, na karibuni tena katika kipindi cha Lesson Discussion. Tunawakaribisha walioko hapa na wale ambao wanafuatilia program zetu wakiwa nyumbani, zote tuweze kubarikiwa kwa pamoja tunapoingia katika lesson number 5. Lakini kabla hatujaanza, ningependa kuwakumbusha ya kwamba ni vizuri wale ambao mmeanza kufika mfuate masharti vile kanisa imepangwa, ili tusije tukaingia katika matatizo ambayo hayana maana. Mbele zenu tuko na walimu ambao tutashirikiana na wao katika program hii, na ningependa kuwapa nafasi ya kwanza waweze kusalimiana ili tukiomba tuweze kuanza kwa pamoja. Karibu na Mwalimu Charles uweze kusalimiana.
Happy Sabbath. Happy day. Tuwe pamoja.
Katikati tunaye Daniel Sianje, karibu sana.
Hamjambo nyote, hebu tubarikiwe pamoja.
Asante, na mimi ni Paul Loki, nawakaribisha katika lesson discussion. Ningemwomba Mwalimu Daniel aweze kutuombea ili tuweze kuanza kwa pamoja.
Naam, hebu tuombe. Uishie juu mbinguni, Baba wetu, tuko mbele zako wakati huu wa mchana na wingi wa shukrani kwamba umetulinda tangu tulipoachana Sabato iliyopita, kujadili leseni na kujifunza zaidi hadi wakati huu ambao nataka kuanza kujifunza tena. Ombi letu ni kwamba tuongoze, hebu Roho Mtakatifu wako ashuke atuelekeze, si tu kuelewa, lakini kuyatenda yale Mungu anakusudia tujifunze na tuyatende hata tunaposubiri kuja kwako mara ya pili. Tunaomba machache katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amina.
Asante sana kwa ombi hiyo, na karibuni tuendelee kujadiliana lesson hii ya kota ya tatu ambayo inaitwa Making Friends for God, the Joy of Sharing in His Mission, kumfanyia Mungu marafiki, furaha ya kuweza kushiriki katika huduma ya kuwakaribisha wengine katika ufalme wa Mungu. Na leo tuko lesson number 5 ambao tunaambiwa Spirit Empowered Witnessing, Spirit Empowered Witnessing, ama kuweza kushuhudia ushuhuda ambao umetiwa nguvu na Roho Mtakatifu wa Mungu. Ushuhuda ambao umetiwa nguvu na Roho Mtakatifu wa Mungu. Last Sabbath tulikuwa tunaona umuhimu wa maombi katika kazi hii ya kueneza Injili. Na lesson hii ya lesson number 4 na lesson number 5 nilipokuwa naziangalia nikaona ni kama zinakaribiana sana, na tukaona ya kwamba utahitaji kufanya kazi hii ukiwa umesaidiwa na Roho na ukiwa umeshirikisha nguvu za mbinguni, na utashirikisha nguvu za mbinguni katika maombi. Na tukaona ya kwamba unapofanya maombi ni kwamba unasarenda kwa Mungu na unamwambia kwamba jambo hili ambalo nalitendea si kwamba niko na nguvu za kutenda, ni ya kwamba nakutegemea wewe, umejisalimisha kwake, umejisalimisha before the powers that are above us. Na tukaona ya kwamba na walimu wenzangu ya kwamba there is a war, kunazo vita katikati ya nguvu mbili, nguvu ya giza na nguvu za mbinguni ambazo zinapingana katika vita hivi. Tunapoenda kuwaleta watu kutoka katika ufalme wa giza na kuwarudisha katika ufalme wa mbinguni, kunazo nguvu, there are fighting forces ambazo tuna sisi wenyewe tunajipata katikati yake. Na leo hii tunaona ya kwamba in the war ama in witnessing, katika kushuhudia, there is an helper. There is a helper ambaye tumepewa. Kunaye msaidizi ambaye tumepewa, ambaye tunafaa kumshirikisha, ambaye bila yeye hatuwezi tukafaulu chochote, ambaye bila yeye kazi hii itakuwa ni bure, ambaye ni Roho Mtakatifu wa Mungu. The key text ambayo imetoka katika Matendo ya Mitume, na Matendo ya Mitume tutaisoma sana, inasema ya kwamba wakati walipokuwa wamekwisha kuomba mitume, mahali pale walipokuwa paliweza kutetemeka ama kutingishika, na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Na baada ya kujazwa Roho Mtakatifu wa Mungu, they spoke the Word of God with boldness. They were filled with the Holy Spirit of God. They spoke the word of God in boldness. Not they spoke the word of God in boldness, then the Spirit of God came upon them. It's a procedure ya kwamba Roho wa Mungu aliwajilia na ndipo wakapata ujasiri wa kutoka na kuzungumza neno la Mungu kwa nguvu za kipekee. This aspect of the Spirit of God in witnessing is so important mpaka Yesu mwenyewe aliwaambia mitume ya kwamba kabla mjaanza kazi mfanye nini? Muweze kubaki pale Yerusalemu. Matendo ya Mitume 1 mstari wake wa 7 inasema kwamba and he said unto them, it is not for you. Akisoma mstari wa 8 akawaambia kwamba but you will receive power when the Spirit of truth is come upon you, and you will witness unto me both in Jerusalem and in Judea and in Samaria, even unto the end of the earth. Ya kwamba mtabaki Yerusalemu, baadaye mtampokea Roho wa Mungu na nyinyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Judea, katika ulimwengu mzima. So Christ himself promised the Spirit ambaye atatuwezesha kufanya kila kitu, na akasema ya kwamba bila huyu Roho wa Mungu hatuliwezi jambo lolote, which includes hata kwenda kushuhudia neno la nani? Neno la Mungu. Kwa hivyo siku ya leo pamoja na walimu wenzangu tunashirikiana kuonyesha umuhimu wa usaidizi wa Roho Mtakatifu ama nafasi ya Roho Mtakatifu wa Mungu katika kazi ambayo tumepewa ya kuweza kuhubiri ujumbe wa kipekee, ujumbe wa malaika watatu. Walimu, karibuni sana. Mwalimu Charles, hebu tuambie Yesu mwenyewe alizungumzia the promise na alishinda kusisitiza about the promised Spirit ambao was to come upon the disciples. Let us take us through that part, please.
Thank you, Brother Rocky. Na tukiangalia katika Sunday parts ambayo inasema Jesus and the Promise of the Holy Spirit. Yesu Kristo wakati nyakati zake zilifika za kuenda mbinguni, sababu kazi ya ukombozi ya mwanadamu ilikuwa imetimika. Duniani kazi yake ilikuwa imetimia, na ingekuwa ni vyema wakati wake wa kupaa kwenda mbinguni kuendelea na ile kazi ambayo anaendelea saa hii, angewacha wanafunzi wake. Na tunaona katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 7 anawaambia kwamba I will send, anasema nevertheless I tell you the truth, it's expedient for you that I go away, for if I go not away, the Comforter will not come unto you, but if I depart, I will send him to you. Wanafunzi wake kwanza walikuwa na wasiwasi wakati walikuwa wanaambiwa kwamba anaenda, na amewaambia kwamba vile ndugu Roki ametangulia kusema wangeipeleka injili kuanzia Samaria, Galilii na ulimwengu wote. Ilionekana kama ni jambo kubwa sana na ni jambo ngumu kwao, sababu wengine hata ilikuwa ni ngumu, hawakuwa wamepita hata mahali walikuwa wamezaliwa pale Samaria. Ilikuwa ni changamoto kwao, wakawa na uoga na wakashindwa, sasa hii kazi tunaachiwa tutaiweza namna gani? Lakini Kristo mwenyewe anaambiwa msitoke, na tunaona kuna mambo ambayo waliendelea kufanya wakiwa katika ile nyumba walikuwa wameambiwa wabaki, na mwandishi wa leseni alikuwa anatuelezea kwamba vile walibaki pale, kuna walikuwa ni wa kuomba, at the same time walikuwa wakiwa na tubu madhambi zao, na bila shaka wakati walikuwa wanafanya yote, tunaomba kwamba as they were praying, they sought God, they confessed their sins, they repented of their selfish attitudes. Kwamba wakati sisi pia tumepewa hili jukumu la kupeleka injili, wakati tunaomba Roho Mtakatifu apate kuja kwetu, hatuwezi kaa bila kumngojea, bali ni wakati wa maombi, ni wakati wa kumtafuta Mungu na kutubu dhambi. Ndio baadaye tunaona kwamba nguvu za Mungu zinateremka, na tunaona wakiwa wanatoka huku wakiwa wenye nguvu na wako tayari katika ile kazi ambayo ilikuwa mbele yao. Na tunaona kwamba leseni inaendelea kusema wakati walikuwa wanaomba pia walipata kuongezewa ujasiri, na wakati walikuwa wanaongea tunaona kuna great signs zenye zilipata kuonekana, na sio kwa kupitia nguvu zao peke yao, bali ilikuwa ni kwa kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Mwandishi wa leseni pia alikuwa Roho Mtakatifu wakati alikuja, na kwamba huyu Roho Mtakatifu ana testify all witnesses of Jesus, kwamba Roho Mtakatifu aongei mambo yake peke yake, bali anaongea yale mambo ambayo ameona kuhusu Yesu Kristo. Na bila shaka wakati tunaunganishwa, wakati tunakuwa, sababu it's a process. Roho Mtakatifu baada ya kuomba anatoka kwa Mungu na kupitia huyu Yesu Kristo tunaipokea, na tukiipokea sasa tunapata kuibeba hii kazi ambayo tumepewa ambayo ni ya Injili, ambapo huyu Roho Mtakatifu he convicts ama anatufanya tupate kujishauri na tunapata kuona udhaifu wetu wa dhambi, na in other words he moves upon us to bring a deepening sense of alienation from God and the need of repentance, kwamba Roho Mtakatifu anatukumbusha na anatuonyesha kwamba tumeanguka na tunahitaji msamaha kutoka kwa Mungu. He convicts the world of righteousness. Pia inatuonyesha na kutayarisha ulimwengu kwamba ulimwengu unahitaji utakatifu ambao inatoka kwa Mungu. The Holy Spirit's role is not merely to point out how bad we are. It is to reveal how good, how kind, how compassionate and how loving Jesus is and to mold us into his image. Kwamba hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, inatutayarisha na inatutengeneza njia zetu tupate kuelewa na kufuata na kuwa ule mfano wa Kristo. Witnessing is simply cooperating with the Holy Spirit to glorify Christ in Jesus. In the Spirit's power and under His guidance, we testify of this amazing Christ who has transformed our lives. Wakati tutapata huyu Roho Mtakatifu, atatuonyesha huyu Kristo, atatupeleka kwa Yesu Kristo, na tunaona kwamba Roho Mtakatifu ndiye anatangulia, anafika katika ule mwenye anajua mahali taji liko, anatuelekeza huko na anaendelea kutengeneza roho ambapo ziwe zinamkubali Kristo, na inaendelea kuambia gazeti ilikuwa inatueleza kwamba it works behind the scene, kwamba saa zingine hatuwezi kuwa tunaona kazi ya Roho Mtakatifu kwa macho, lakini tunaamini kwamba tunaona the result. Hata kabla hujaenda mahali, Roho Mtakatifu anakutayarisha, anatayarisha na ule ambaye unaenda kuipokea ama unampelekea Injili, na bila shaka wakati unatoka ukiwa unaongozwa na huyu Roho Mtakatifu, na sio kwa nguvu na uwezo wetu, bali ni kupitia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ndio tunapata kuibeba hii Injili, because wanafunzi walielewa kwa nguvu yao na uwezo wao hawangeweza, lakini katika utiifu walipata kuingia katika maombi, wakapata kutubu, wakakuwa they came into, wakakuja kwa pamoja na Roho Mtakatifu pia ikawashukia na wakaendeleza Injili. Mungu apate kuwabariki.
Asante mwalimu. Ni ya kwamba Roho ndiye ana convict, sio kazi yetu. Sisi ni agents wa ujumbe wa kubeba tu the message. The conviction to sin, the conviction ya righteousness ni ya kazi ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo sisi tusipomuhusisha huyo Roho katika maombi, basi they will not be convicted of their sins and they will not be convicted of righteousness. Conviction of sins ni kuonyeshwa jinsi umetenda dhambi. Into righteousness ni kama kuongozwa, like now unaonyeshwa this is the right way to go. Mwalimu, we have a perfect example of a church ambao walimtegemea Roho Mtakatifu wa Mungu na kazi ya kipekee ilifanyika. Karibu sana kwa muda ujao.
Nashukuru. Katika siku ya Monday tunaambiwa kichwa ni kwamba kanisa ambalo limewezeshwa, an empowered church. Si kwamba kanisa ambalo liko na nguvu, kumaanisha kwamba kanisa halina nguvu zake binafsi. Nguvu za kanisa kuna pale ambapo ni pale pa juu ambapo inapata hizo nguvu. Swali ni kwamba mbona kanisa? Kumkumbusha ni kwamba wakati Yesu Kristo anarudi mara ya pili, anakuja kuchukua nani? Anakuja kuchukua kanisa. Anasema Yesu mwenyewe anajifanyisha kama ni mwanaume ambao kanisa ni nani? Ni bibi harusi. Kwa hivi hapa tunakumbushwa kwamba kanisa liko na majukumu yake ambayo linafaa litekeleze linapo subiri kuja kwake Yesu Kristo. Na jukumu kubwa la kanisa ni kueneza nini? Injili, witnessing, ama kueneza injili ambayo ni ya Yesu Kristo. Kwa hivi Kanisa ambalo limewezeshwa ama liko na has been empowered, kuna mambo ambayo litafanya. Kwanza, kanisa ambalo limewezeshwa na nani? Na Yesu na Roho Mtakatifu, litakuwa na vipaji ama the gift of the Holy Spirit and the fruit of the Holy Spirit. Haya mambo mawili yataenda kwa sambamba, kwamba this gift of the Holy Spirit ambayo kama ni teaching, prophecy, among many other, ni muhimu kusaidia kanisa katika kuendelea mbele. Ndiposa tukaona watu kama nani, Peter aliweza kupatiwa uwezo wa nini, wa kuhubiri, na katika kuhubiri kwake unaona in a single day in Acts 2:41 3,000 are added to the church. Tunaona katika Acts 4 verse 4 that kanisa linaendelea kukua kwa sababu ya hizi vipawa ambayo limepatiwa, na tunaona kwamba by Acts 4 verse 4 kwamba the growth imefika wapi? 5,000, na inaendelea kukua na kukua. Kwa hivyo tunaona kwamba an empowered church kwamba itakuwa na ile hali ya kukua. The church itakuwa inaendelea kugrow. Kwa nini inaendelea kugrow? Sababu each member of the church will have that urge to witness and to have any other person in the neighborhood and in the society get to know about this good Christ, this God, this God who loves him, and this Christ who died for his or her sin. Therefore, one of the evidence of an empowered church is growth and even unity. Tutasoma tu mafungu mawili matatu kupeana msisitizo kwa yale ambayo tunasema. Let's see Acts chapter 2 verse 41. 2:41 says, "Then those who gladly received his word were baptized, and that day about 3,000 souls were added to them." Huyu nani? Nani his word? Huyu ni Peter ambaye amepreach. And tunaona kwamba kanisa ikianza inaanza na watu wangapi? Atago from the 12 disciples we go to 3,000. Hii si kazi kidogo. You cannot save 3,000 by your own power. Is through what? Through the power of the Holy Spirit. Then in chapter 4 verses 4 and says, "However, many of those who heard the word lived." Na tumesema kwamba part of the work of the Holy Spirit is what? To convince and convict men to believe and even to repent their what? Their sin. So this is the work of the Holy Spirit, causing them to believe. And they were believing, and the number of the men came to be about 5,000. So we can see a gradual growth. Na hivyo sitaendelea na mafungu mengi hapo. Tunapomalizia ni kwamba tunakumbusha kwamba not only those, only through, only, okay, not only does the Holy Spirit reveal sin. Sorry, nimepotea kidogo. Nasema hivi, the important point here is that behind each of the large numbers are individual human beings, each one a child of God, whom Christ died. Christ died. Yes, we like the big numbers, but in the end, witnessing is often a one-to-one word. And then, so as you go and preach, there are times you go and preach, you get a big number. Sometimes you get one number. Don't be discouraged. It's the work of the Holy Spirit. Whether one or big number, what God is interested in is that soul of a lost child or daughter of his. Finally, tunakumbusha kwamba, and this is key for us as a church, this is the main key point here, to facilitate the rapid growth of the New Testament church, new churches were planted. One of the reasons that the early church grew so rapidly is because the church was constantly renewed through planting of new churches. What an important message for us today. Kwamba kama tutakuwa ni kanisa ambalo linafanya kazi, Ambayo inaendelea kukua vile ilivyokuwa kanisa ambayo ni hapo nyuma, kwamba the only way we can be growing as a church kwamba kila tunaendelea kupanua injili kwa kufungua makanisa mengi mengi na mengi, na hiyo inaonyesha kwamba nini, the work of witnessing is moving on. Otherwise, a church that's not empowered will remain stagnant and not growing, ama retarded in growth. So a growth is an evidence of an empowered church, while retarded is not empowered church. Thank you.
Asante mwalimu, na the book of Acts inatuambia, inatusisitizia very important point ya kwamba the numbers kept growing. Tunaona from 3,000 to 5,000. Tunapofika chapter 5 verse 14, Luke was the author of the book, akiongozwa na Paul. Anapofika kwa chapter 5 anashindwa kusema namba, anasema multitudes, na kuendelea mbele anaanza kuhesabu, anaanza kusema churches and the churches and the churches growing, the churches were multiplying. We are getting a first-hand example of the Spirit of God leading the children of God in the mission, ya kwamba ina nguvu ya kipekee. Na ndio maana tunaona kwamba the Spirit of God in witnessing is very important, kwa sababu already tushaona ya kwamba anasaidia katika kuguza mioyo ya wale ambao tunaenda kuzungumzia, anawa convict of sin. Two, sisi wenyewe ambao tunaenda kuhubiri ujumbe huu anatusaidia. And I'm giving you a good example ya yule Filipo aliyezungumziwa na malaika wa Mungu akaenda kumhubiria mtu wa kutoka Ethiopia. Ni Roho wa Mungu aliyekuwa ndani yake. So the Spirit of God will guide us where there is need. Hello? Yes, atatuelekeza, atuambia kwamba hapa kuna hitaji, mtu fulani huyu fulani anataka kuzungumziwa neno la Mungu. Kwa hivyo we cannot dispense with the Spirit of God in the mission, kwa sababu he is the central. He is the central of everything. Na kwamba even Peter himself got a confirmation sign that it was the time for the gospel to go to the what? To the Gentiles. Na tunaona kwamba the Spirit is always ready to empower us, to strengthen us, to teach us, to guide us, to unify us. So the Spirit of God is for our benefit, the carriers of the message, na wale tunaoenda kuwafikia na ujumbe, anawaconvict. Tunapata already the harvest has been prepared. The harvest is ready for harvesting. Na lakini nikirudi nyuma kidogo niseme ya kwamba we overcrowd churches for nothing. We overcrowd buildings for nothing. Kwa mfano, this church is overcrowded for nothing. Na prison kuna kanisa ambapo you know when the numbers are not, umesema something about planting churches. When the numbers are not big, we get an opportunity to minister to each person individually, ama kukutana na kila mtu individually na kuzungumza naye, na kila mtu anapata nafasi ya kufanya kitu kanisani. Kwa mfano hapa katika kipindi hiki tumekuwa tu walimu wachache wakikuja, lakini najua hapa wameketi walimu wengi sana. Ni kwamba sisi tukiondoka watatu na wale wengine ambao tumekuwa tukishirikisha hapa, hakutakuwa na lesson discussion. Ni kweli itaisha. Sio hapa kunatokea watu wataanza kuhubiri, lakini kwa sababu tuko hapa tumewashadow. Na ndio maana wakati mwingine pastor alikuwa anasema watu waende kanisa la prison, maana hakuna washiriki. Wakati mwingine tulikuwa tunazungumza naye tukasema upande ule kule kwetu wa kwenda pande za junction tutafungua kanisa huko, na wale tunatoka pande hiyo tuende huko, na wale wa pale mlimani waanze wafungue kanisa hapo, waanze hapo. Sisi sote tusije tukakaa hapo tukakuwa tunalalia vipawa ambazo Mungu ametubarikia kuwa nazo. Kwa sababu ya muda sitaki kukaa pale sana. The Spirit of God, the Word and the witnessing. Mwalimu, karibu dakika 2, muda umeenda sana.
Ni kwamba the mission Christ alikuwa ameachia wanafunzi wake haijabadilika, na ile nguvu ya Roho Mtakatifu ilikuwa inawezesha ku plant churches bado haijakamilika. Lazima tujiulize nini imetendeka hapa katikati. Kunaweza kuwa na sections, kunaweza kuwa na changamoto, shida ambazo tunaona kweli, especially kama hii wakati wa ugonjwa makanisa yamefungwa. Tunaweza kuwa tunaona kwamba hakuna jambo linafanyika, lakini ile ile nguvu.
Leo hii bado inatungojea wakati utaenda kwake kwa maombi, tukiwa tuna repent, tukimlilia, bila shaka Mungu atatupatia hizo nguvu zake na itatuwezesha kwenda na kuhubiri injili vile ndugu Paul amesema. Na wakati uta witness hili kanisa mpya lilikuwa na specific message, lilikuwa na message kwamba kuna wakiwa wanategemea neno la Bwana, walikuwa wanaenda wakimhubiri, walikuwa wanamuonyesha Kristo, because hizi zote ukiangalia Paul, Peter, wote wakiwa wakiwitness, walikuwa mashahidi wa Kristo kwamba Kristo ni mtoto wa Mungu. Kristo amekuja, amekufa na amefufuka, na katika Kristo kuna ukombozi. Hili ndio ilikuwa jambo kubwa katika mission ya hawa kwenye hii kanisa changa. Na bila shaka zile nguvu pia tunaona zikiambatana na witnessing ama kuwa shahidi ya Kristo, leo hii pia zinatungojea. The creative energy that called the world into existence is in the word of God. This word imparts power, it begets life. Hii nguvu bado ni ile ile ilikuwa inaumba, kulingana na Mama White anasema kwamba ile nguvu ambayo ilikuwa ya uumbaji, ile nguvu ambayo ilitengeneza ulimwengu, na ni hiyo hiyo nguvu ambayo bado inatupea katika kubadilisha maisha ya mwanadamu. It transforms the nature and it creates the soul in the image of God. Wakati tutakuwa tunamulilia Mungu na wakati utaenda kwake, bila shaka wakati tunaipeleka Injili, ni Injili ambayo inabadilisha. Katika Yesu Kristo kuna ubadilisho, kuna huwezi kuwa vile ulikuwa. Ukiwa na Kristo utakuwa kiumbe mpya. Ukiwa na Kristo utazaliwa upya, sababu hao wote ambao wamehubiriwa na wote ambao wamekutana na hili neno ambaye ni Yesu Kristo, because injili ni kwamba ni Yesu, na tusiwe tunategemea mingine kwamba kuna ukombozi, bali tupate kuelewa kwamba ukombozi wa mwanadamu, kuumbwa upya kwa mwanadamu kutoka maisha ya dhambi inatokana na Yesu Kristo peke yake. Alafu mwandishi wa leseni akamaliza akasema, the reason the Bible has such power to transform life is because the same Holy Spirit who inspired the Bible in the first place inspires and changes us as we read. Nguvu ya Biblia ni nguvu ambayo ni ya Mungu. Neno la Biblia inaandikwa na neno la pumzi ya Mungu, na ile nguvu ambayo ni ya Mungu mwenyewe, wakati sisi pia tunaenda tukiwa shahidi ya Yesu Kristo, tukitumia hili neno, tunatumia nguvu za Mungu, hatutumii nguvu zetu. Ni ile neno ambayo, ile nguvu ambayo iliandika Biblia, na wakati tunaipeleka katika wengine, tunatumia nguvu za Mungu, na bila shaka tutaona kwamba kuna nguvu na kuna uwezo na kuna mabadiliko. Yule ambaye amempata Kristo hawezi rudi kuwa vile alivyo, lazima anakuwa ni kiumbe mpya katika Yesu Kristo. Unakuwa sio ile maisha ya zamani ulikuwa naishi, lakini wote ambao wamekutana na nguvu za Kristo tunaona kwamba wanaumbwa upya, wanakuwa viumbe wapya. Na wakati umekuwa kiumbe kipya, pia wewe unaibeba na kuwa shahidi wa Kristo kwa mwingine, sio kuipata na kubadilisha wewe peke yako, sababu tunaona wale wanafunzi walipata kubadilishwa na wao wakapata kubadilisha wengine mpaka leo hii. Hiyo bado mission inaendelea, dunia inaendelea kupata Kristo na inaendelea kubadilika, sio kumalizikia na sisi wenyewe, lakini iendelee kumalizika mpaka ulimwengu wakati Yesu Kristo atakaporudi. Kuna mfano mwingine wa Stefano. Stefano wakati anapigwa mawe, anaona mbingu ikifunguka, kwamba alitegemea huyu Roho Mtakatifu mpaka akaona roho ikifunguka, mbingu ikifunguka. Na wakati uaminifu wetu kwa Kristo ni kwamba one day mbingu itafunguka, tutamwona Kristo. Vile Stefano alipata kuona mbingu ikifunguka, na sisi pia tutapata kumuona huyu Kristo mbingu ikifunguka, ikiwa tutaendelea kutegemea huyu Roho Mtakatifu.
Sana mwalimu, ni ya kwamba tumeitwa kuhubiri neno la Mungu. Ni kwamba hiyo neno la Mungu liliandikwa kwa mkono wa nani? Na usaidizi wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Ili kuielewa vile neno la Mungu na kuweza kuihubiri kwa njia iliyo sahihi, ni ya kwamba tumeitwa, tumepewa kutegemea huyo Roho wa Mungu ili kuielewa vizuri. Si ni rahisi tu? Sababu you cannot understand the scripture without the Spirit of God. So if you don't understand the scripture, you cannot be able to preach. You can only be able to preach if you understand the scriptures, and you can only understand the scriptures if you rely on the Spirit of God who inspired the word of God. It's that simple. Mwalimu, karibu sana tuone the Transform lives. Na tukamalishe lesson pale.
Thank you. Ni kama hii lesson ama kichwa ni kama kina summarize the whole lesson. The life transforming power of what? The Holy Spirit. Kumaanisha, je, ni nini wajibu wetu kama witnesses? Is it transform? No. Ours is to what? To witness. To witness. This all summary, ama the key concept here is ni kwamba no one is beyond the hope of salvation. No one is beyond the hope of salvation. Why did Christ come? Christ came to what? To seek the lost. Alisema the lost poor, neither the lost what? The lost rich. He came to seek the lost. And the lost here doesn't put in regard what? The status, the culture, the level of education, or the rich. Kwa hivyo, here I can only give three examples. We have an example of someone who was saved. Who was that? The prisoner keeper there, right? Ambao wakati Paulo anawekwa ndani ya gereza na kufungiwa, wanapoimba na kushukuru Mungu, nini inafanyika? Milango inafungwa. Na hao askari wanashtuka sana, kwa sababu kama mateka wamepotea, hiyo ni ishara kwamba nini? Walikuwa maisha yake kwa nini katika hatari. Lakini mmoja anapotaka kujiua, nani nini inafanyika? Paulo anamwambia usijali, tuko hapa. Na hapo yule askari anagundua kwamba nini? Hapa ni Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi. Kwa sababu ingefika bila Roho Mtakatifu, na anapata nini? Wokovu. Tunaona pia kuna Lydia pale ambaye alikuwa one of the richest what? Business woman, right? Na kupitia Roho Mtakatifu anaokolewa. Kwa hiyo huyu ni rich. The jail keeper ni nani? Is a needy man, common needy man, yeah? And then we have what? Someone here by the name Crispus, ambaye alikuwa very highly educated person in religious what? Matters. Kwa hivyo there's nothing that angeambiwa kuhusu religion, lakini wakati Roho Mtakatifu anamfikia, anaweka kando ujuzi, maarifa yake kuhusu nini? Ama ujuzi wote ambao tumesomea kuhusu nini? Kuhusu sheria, na anaokolewa na anafanya nini? Anakubali Mungu. Kwa hivyo here we see that what? The Holy Spirit seek all. Haina ubaguzi. In summary, we can read and we say this. These case histories reveal that as we witness for Christ and share His word with others, the Holy Spirit will do remarkable things in the lives of all sort of people from all what sort of background, culture, education, and what? And beliefs. We cannot and must not make assumption about who can or cannot be reached. Our job is to do what? Is to witness to anyone and everyone brought in our lives. The Lord will do the rest through the Holy Spirit. Holy Spirit. God bless.
This one inanikumbusha John chapter 1 verse 12, ambayo inasema ya kwamba and as many as believed him, God gave them power to be called the sons of God. Wale wote watakaopokea ujumbe, Mungu anawapatia uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Tafika pale, karibu mwalimu uweze kutufanyia ombi ya mwisho. Asante sana kwa kuweza kuparticipate katika lesson. Mungu awabariki.
Tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele zako, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Baba, tunaomba utujaze na neno lako na utupate kutuongoza mahali tunahitaji. Wakati tutaelewa ni hitaji gani ambalo linatakikana, Baba utatupea kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Naomba Baba tupate kuwa na upendo, tupate kuwa watu wa maombi, na pia wakati wote tuwe tunategemea Roho wako Mtakatifu, tukiwa tunaelewa kwamba hii kazi ni takatifu, hatutaiweza kwa nguvu zetu na uwezo wetu. Vile wanafunzi Kutegemea walipokulilia wakatubu dhambi zao, ukapata kuwanyunyizia Roho Mtakatifu. Hizi nyakati Baba, pia tunaomba tukikiri dhambi zetu, sisi ni wanyonge, sisi wenye dhambi, pata kutusamehe na upate kutujaza na Roho Mtakatifu, tupate kuelewa tunaishi katika nyakati za mwisho, na ndio tupate kuwa witnesses of Christ, na wengi wapate kuja kwako Kristo wakiwa wanapendezwa kwamba hakuna kuokolewa kwa nguvu zote, bali kwa kupitia kwa Yesu Kristo. Kristo, asante kwa yote ambayo umetufanyia, asante ambayo unaendelea kutufanyia, asante kwa yale ambayo utaendelea kutufanyia. Mpangilio yote tunaikabidhi mikononi mwako, endelea kutupigania na upate kutuongoza hata kwa kumaliza, jina lako lipate kutukuzwa. Asante kwa Sabato, asante kwa wanao ambao wako mahospitalini tunawakumbuka, na wale ambao wamefiwa marafiki zao na wapendwa wao, Baba uendelee kuwafariji. Tunaombea walio nyumbani na wale tuko nao hapa, upate kuendelea kutulinda na kutuzingira na damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Tulinde dhidi ya mwovu shetani, magonjwa na watu wote wa maisha, wote tunakukabidhi mikononi, sababu Kristo wewe ndio muweza. Tunakutazama, tunakuangalia na tunakuamini kwamba yote yatatimia, sababu tumeomba katika jina tukufu la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu.